Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ni furaha kubwa tena kuweza kukutana na nyinyi, na jambo kubwa ambalo limenipa moyo ni kuwa nyinyi mmekuwa na moyo mkubwa sana. Na nikiulizia hapa, nikimuuliza Anti Hawa Fatma, baba yenu nilikuwa naye Mombasa, anambia tabia zenu zimegeuka pakubwa sana. Takbir! Hizi tabia ambapo nyinyi mumefanya juhudi mukageuka, sikuwa ati zitamsaidia Anti Hawa au wale ambao wanasaidia hapa wanasimamia, isipokuwa ni tabia utakuwa umeinukia nazo wewe. Tabia kama hizo ukiwa unainukia nazo, basi ujue ndio maisha yako wewe umeyatengeza kulingana na vile ambavyo ulivyosomeshwa wewe, basi tabia yako imegeuka. Tabia ndio kitu kikubwa sana ambacho kesho mbele ya Mwenyezi Mungu, kitu kikubwa ambacho kitamtia mtu peponi ni akhlaki, tabia nzuri. Hata ukaswali sana, ukafunga sana, lakini tabia yako we mjeuri, we tabia yako husikizani na mtu kabisa, wewe tabia yako una kiburi, we ukiambiwa hivi hutaki kusikia. Zile tabia zitakufanya wewe Mwenyezi Mungu hatatukua ibada zako, kwa sababu hujui wewe kuishi na watu. Na mwanzo tabia kugeuka ni kuwaheshimu na kuwasikiza wale ambao wanawatizama nyinyi. Kwa hivyo sehemu kubwa sana nyinyi mumefaulu katika maisha yenu. Hili ni jambo kubwa sana na ni jambo zuri sana. Kwa hivyo mimi nachukua nafasi hino baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kuwapongeza nyinyi, mimi nawashukuru ambao wasimamizi wa hino kila orphanage yenu, nikiwa kuna Anti Hawa hapa, tuko na Fatma na wote wanaohusika katika huno mradi ambapo hawawezi kufaulu kama si nguvu zao pia. Kwa hivyo mshukuru baba yenu, ndugu yangu Amir Swale, ambapo ametoa maisha yake yote akasema atakaoangalia mayatima. Nyinyi kitu kikubwa ni kushirikiana na yeye na wote wahusika. Kwa hivyo nilipata moyo mkubwa sana, nilitumiwa klipu yenu ile ya motivation, nikasikia moyo wangu umepata uhai mkubwa sana, nikiona yale ambayo twayasomesha nyinyi mumeatia maanani pakubwa sana. Kwa hivyo mimi tutaanza pengine na slogan yetu tena, ili nione tuko hai kiwango gani sisi, ndio mimi niweze kuanzisha klasi ya leo ambapo ina umuhimu mkubwa sana. Na tukimaliza hapo tutaanza zile testi zetu vile vile. Leo kuna bahasha na kuna mfuko wa vitu vya vatamu, peremende, biskoti hapa tuko navyo. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, sijui kama mwanipa ruhusa tuanze slogan yetu. Naona wazungumza kidogo, si wote wazungumzao. Tuanze slogan yetu. Very good, very good. Sasa hapo ndio mimi nishapata damu yaanza kuchemka ndani. Kwa hivyo bismillahir rahmanir rahim. Here we are. Mikono juu. Ready to serve Allah.
Ready to serve Allah.
Here we are.
Here we are.
Ready to serve our beloved Prophet.
Ready to serve our beloved Prophet.
Here we are.
Here we are.
Ready to serve our parents.
Ready to serve our parents.
Here we are.
Here we are.
Ready to make a difference.
Ready to make a difference.
Here we are.
Here we are.
Ready to serve our country.
Ready to serve our country.
Mikono juu. Here we are.
Here we are.
Ready to serve Allah.
Ready to serve Allah.
Let come what may.
Let come what may.
It's a do or die.
It's a do or die.
It's not over.
It's not over.
Until we win.
Until we win.
Ya Allah, please help us and guide us.
Please help And guide us.
Takbir! Takbir! Mashaallah, mashaallah, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Mungu ameingia ndani ya nyoyo zetu tayari ashatugeuza sisi. Sasa tuangalie leo tumekuja na matunda gani na klasi gani leo ambapo sisi tutawasomesha, mutazidi nyinyi
Fungua gari.
kugeuka katika kimaisha, katika haya ambayo tunawasomesha. Bismillahirrahmanirrahim. Leo topic yangu bado mnangia safari yetu bado ni kujijua ndani. Safari yetu ni kujijua ndani bado. Manake katika safari yako ya maisha kukugeuka ndani, kila kitu chako nje kitageuka. Vile utakavyokuwa ndani, unajiambia nini ndani, wewe safari yako yote imetengenea nje. Automatic utageuka wewe. Kila kitu chako wewe kitageuka kwa sababu umegeuka ndani. Sasa leo topic yetu yasema, if you are not you, then who are you going to be? Ikiwa wewe si wewe, wewe Mwanajuma, wewe ni Aisha, wewe ni Jumaa, wewe ni Babu Ali, ikiwa si wewe, basi ni mtu gani wewe? Lazima ujijue wewe ni nani ndani yako, wewe ni mtu gani, ndio wewe utaweza kugeuza maisha yako. Siku za nyuma tulizungumza kirefu habari ya past na future, tukasema tuishi hapa katika present moment. Tukaona kuna mabadiliko makubwa sana yalitokezea baada ya sisi kuwa sisi twasahau yaliyopita, twasahau yatakayokuja ya kujitisha, tukawa twaishi in the present moment. Leo tunataka kujijua ndani, sisi ni nani ndani. Kwa nini vile ulivyo wewe hujitambui, wataka ishi vengine kuliko ulivyo ndani? Sasa kitu cha kwanza chaeleza, the biggest enemy most of us will face is ourselves. Katika yasema adui mkubwa ambaye wewe wamtafuta, wengi katika sisi maadui ni sisi wenyewe. Usitafute ati yule ankufanyia nini au huyu hakupendi. Adui mkubwa ni akili yako, your enemy. Adui ni yule wewe ulivyo, akili yako ya kuambia nini. Hapo utakapomtambua adui huyu, basi ujue utaanza kubadilika wewe. Sasa ni adui gani ambaye mimi namzungumza, ni ambaye sisi tuko attached naye? Ukiingia ukitoka, usimtafute jirani, usimtafute deskmate wako, usimtafute ati ni fulani na fulani. Mwanzo anza kujigundua akili yako. What are your thoughts telling you? Fikra zako za kuambia nini wewe?
Leo ndio safari yetu, tuko katika jani hiyo sisi. Kwa hivyo adui huyu maisha tulizungumza siku za nyuma, utakapotoka kwenye conscious yako wewe ukaingia kwenye mind yako, kwenye akili yako wewe, sasa pale matatizo ndio yaanza. Manake akili yako haina kitu kizuri itakwambia, because you are not conscious. Wewe huko na spirit ambayo Mwenyezi Mungu asema ndani ya kitabu chake, wa nafsi wa ma sawaha, mimi naapa kwa nafsi nilivyoifanya sawa. Hii ndo spirit, pumzi zako wewe. Na apa kwa nafsi mimi nilivyoifanya sawa. Kwa sababu gani? Hii nafsi Mwenyezi Mungu asema fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Hino bila kuteremshiwa kitabu na mitume, Mwenyezi Mungu aliijenga ndani, yajua baya lake, yajua zuri lake. Kwa hivyo utakapoona sauti nyingine yoyote inakwambia mimi somo hili litanishinda, ujue it is not you, si wewe. Utakaposikia sauti ya kwambia wale habanipendi mimi nitadhurika kwa sababu ya fulani na fulani, ujue sauti hiyo si yako. It is not you. Sauti yako Mungu asema niliipa ikatambua, yajua zuri lake na baya lake. Kwa hivyo utakapokuwa wewe you are not with your mind, wewe huko na akili yako, ambapo yaidukumul faqra, ya kuambia wewe utakuwa fukara. Wewe waishi utaona masomo haya wewe watu wote watakupita, wewe huwezi kuyajua. Wewe waishi utaona huwezi kuendelea katika maisha yako wewe. Hino sauti ndio leo tunataka kuizungumza. Kwa hivyo sauti hino kama hujaitambua is always negative. Hata mimi hapa niko nayo hii sauti, lakini uzuri wake uwe utaitambua. Hiyo sasa yanambia kama hili somo mimi sitaweza. Manake unaumbwa. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, asema laqad khalaqna al-insana
Ahsani taqwim.
Jazakumullah khairi, Mungu awabariki. Mimi nimemuumba binadamu ana umbo bora kabisa. Hakuna kiumbe kilichofanywa kamili kama binadamu. Binadamu huyu atafanya mambo, thumma radadnahu, atakwenda fanya mambo asfala safilini, atajirudisha awe zaidi ya mnyama. Umbo lake, you are all born as genius, nyinyi magenius. Ni bongo ambalo ukiamua bongo lako wataka kwenda mwezini, we utakwenda. Ukisema nataka buni kitu fulani, wewe utafanya. Hivi ndilo umbile la binadamu alivyoumbwa. Lakini halafu binadamu huyu fikra yake, mawazo yake, au atakula vitu binadamu huyu arudi chini kuliko chini. Mungu amewanusuru nyinyi hapa, muko katika himaya kubwa sana ya Mwenyezi Mungu. Huyu aliowaleta nyinyi akawaweka hapa, Mungu ambariki. Kwa nini mimi kuzungumza hivi? Kwa sababu huko mjini huko, huyu binadamu huyu anakula vitu halafu anakuwa hajitambui mtana wala usiku hajitambui. Kuna vitu wanakula kule, Mungu awaweke mbali na vitu hivyo. Si kitu cha kujaribu hata siku moja. Hino akili yake anaitumia vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amevilani vitu vile, anaona akitumia vile atatoa stress. Matokeo yake anakuwa mtu hajielewi, halali mtana, halali usiku, anakuwa masomo hataki tena kusoma, anakuwa nyumbani, anakuwa mtu badili ya wazazi kumtizama yeye, yeye abatizame wazazi, wazazi sasa wamegeuka wanamtizama yeye. Hii ndivyo hali yalivyo. Kama hii akili itakutuma Katika mambo mabaya, basi unakuwa wewe na mnyama, afadhali mnyama atakuwa kuliko wewe. Kwa hivyo hino akili twataka sisi tujitambue pale itakapokuambia, ukiona inazungumza na wewe negatively, inakwambia jambo hili wewe usiwezi, wewe unaona kwenu nyinyi hamuna mabongo, kwenu nyinyi ni maskini. Hii sauti itambue saa hiyo, uweke sauti nyingine, uipigane na hii sauti, uiambie mimi ni brilliant, I can do anything kwa uweza wake Mwenyezi Mungu. Kitu chochote ambacho wewe umeamua wataka kufanya, wewe utakifanya. Baada vita vile ambavyo mulipigana pakubwa sana, vita vya nyuma vile vya kuwa you are fighting with the past, past ndio unaishi nayo yeye, pale mulifaulu pakubwa sana. Ile lecture yetu ya kwanza hapa ilikuwa ni kupigana na past. Nani amekufanyia kitu, wewe unaishi naye, unakuwa na kidonda ndani ya moyo, unajiletea maradhi. Wewe masomo wewe huyaoni, wewe unaishi with the past. Siku za nyuma tulizungumza hivyo, na nashukuru sana. Nikizungumzia hivyo najua mumefahamu na tumetoka katika msitu ule, sasa tuko mahali kwengine. We want to improve ourselves now. Kwa hivyo the biggest enemy, hakuna adui atakutia kwenye kisima ni yule adui wewe azungumza na wewe. Huyu adui anakutia huzuni. Mwenyezi Mungu asema innama dhalikum shaitan yukhawifu awliyaahu, asema this is the nature of Iblis. Kazi yake ni nini? Anakutia hofu, anakutia, he creates depression, mpaka anakupa depression. Be maisha utaona atakavyokuwa, maisha yatakuwa magumu sana. Nani ajua kesho kutakuwa nini? Mimi kuja hapa hujui another 5 minutes kutakuwa nini. Kwa nini shetani akuahidi wewe life yako yote ya mbeleni, wewe utakuwa si mtu tena, wewe utakuwa maskini, wewe utakuwa kadha kadha kadha. Yeye wewe utajua vipi ghaibu ya Mwenyezi Mungu? Shetani anakuletea kwenye uso wako, kwenye akili yako, unakuwa wewe leo hino you don't concentrate you to what you want, kile kitu ambacho wewe wakitafuta wewe huko tena hapo. Ametia wasiwasi ndani ya moyo wako. That voice imewatia watu wengi ndani ya visima. Kukitokea jambo lolote, shetani anakaa na wewe, ana whisper, anakwambia kila negativity katika maisha yako, wewe utakuwa mtu kadhaa, mtu kadhaa, mtu kadhaa. Kwa hivyo mapema sana hino sauti lazima tuigundue sisi. Kwa hivyo nikiendelea kuzungumzia topic hino, inasema no one can defeat you unless you defeat yourself. Hakuna mtu atakushinda wewe mpaka wewe ushindwe ndani. Uamuzi wako wa ndani, wewe useme mimi hapa basi sasa haya masomo yamekuwa magumu kwangu, mimi sitaweza kuendelea tena. Hiyo utajiambia wewe mwenyewe. Hakuna adui ambaye atakuja akwambie hivyo. Hiyo utajiambia wewe mwenyewe. No one can defeat you unless you defeat yourself. Wewe ushindwe ndani. Ukishindwa ndani, wewe hakuna kitu chako kitakuwa. Nde yako itadhihiri wewe utakapokuwa ndani yako. Wewe wajiambia kitu gani, yatatokeza haya nde yote utayaona wewe vile ambavyo wewe wafikiria. Kuna visa hapo mbele nitavitoa mimi. Kulikuwa na kijana mmoja katika klasi zetu za motivation. Huyu kijana alikuwa katika darasa hajui namba 2. Maisha yake yote yeye tangu aanze yuko primary mpaka ameingia secondary, yeye Hajui namba 2, yeye ni namba 1. Tuangalieni huno mfano. Huyu kijana akawa yuasoma, mara grade yake ikaanza kushuka, akaja namba 2, akaona hii ni kawaida, akaja namba 3, akawa yuashuka ashuka mpaka akaja namba 10. Alipofika namba 10 huyu kijana, ikawa concern ya ile skuli ni kubwa sana. Walimu sasa wamemtegemea huyu kijana, kama skuli yetu itainuka juu, huyu ni mmoja na kuna na mwingine mmoja, watoto kama watano, huyu mmoja ashaanza kuanguka sasa, skuli yetu it means jina pia litaanguka. Walimu wamejitolea, walimu wamefanya bidii. Sasa ndio kama hapa watu wamejitolea kuwasomesha nyinyi, lakini angalia matokeo ya huyu kijana. Huyu kijana kwa kuwa alikuwa katika hizi klasi zetu, hizi ni klasi muhimu sana, ni klasi ambazo wewe utakapojijua ndani ndio kufaulu kwako. Akaja kwangu mimi huyu kijana akanambia, mimi hali ni kama hii, moyo wangu umevunjika toka namba 2 umekubali mpaka natokea namba 10. What should I do? Nafanya nini mimi? Naona mwisho nitakuja kuwa namba 40 ya klasi, mimi nitakuwa ndio wa mwisho. What is happening to me? Kitu gani chanifanya mimi mpaka nikawa hivi? Nikamuuliza mimi yule kijana, nikamwambia hebu nielezee hasa ndani uko vipi wewe? Mambo yote yako ndani yako wewe, ndio nde yako watokeza. Akanambia mimi niko na deskmate wangu, tunakaa kiti kimoja. Huyu deskmate huyu ana juhudi kubwa, anifuata huyu atakanishinda mimi. Sasa huyu deskmate wangu mimi katika kustadi kwangu, katika kusoma kwangu, mimi sasa na concentrate, namtizama yeye tu. Mimi masomo yangu sasa, hata kustadi kwangu nasikiza saa yote, ansoma nini, afanya nini leo, homework yake ansomeshwa na nani, mimi namfuatilia mpaka nyumbani asomeshwa na nani. Nikamwambia basi hapo ndipo wewe umeshindwa, hapo hapo ndio wewe adui yako yuko hapo. Life yako haiko haikuambatana na deskmate wako. Life yako ni wewe peke yako. Wewe wafanya nini ndio wewe ufaulu. Nikampa mfano mimi, nikamwambia tukulia wale watu wanakimbia 100 meters, wale wakikimbia 100 meters, wewe basi ile bunduki ikishapigwa, nyinyi mumetoka karibu watu 15, watu 20. Ukianza kukimbia ukamtizama huyu mwenzako yuaja mbio gani, akikupita ushakupita wewe. You are not there in the race. Wewe tizama, you are concentrating, huyu atafanya nini hapa nyuma. Hayo mashindano huko nayo tena utashindwa tu. Na wewe bounce back sasa, rudi uangalie, tizama, concentrate on yourself only. Juhudi yako yote jitizame wewe, usimtizame yule katika mashindano. Utakapofanya hivyo wewe ndio masomo wewe nakupita. Wewe hima yako sasa sikusoma tena, wewe waangalia nitashindwa na nani, nitamshinda nani huko tena kwenye masomo. Huyo kijana akaitukua kwa uzito sana, akasema from today the only person I am going to concentrate ni mimi mwenyewe, sitatizama mwenzangu afanya nini, afanya nini. Huyu kijana akarudi kwa klasi. Ikipata mwezi mmoja na nusu, miezi miwili, walimu wakamwita wazazi wake, Twataka kujua kitu gani kimefanyika, amerudi namba 1 huyu mtoto, mumemfanya nini nyinyi? Wazazi wake wakaja wakanieleza mimi, wakamwambia yale yote ambayo mimi nilimweleza yule kijana. Yule kijana ndio kurudi akawa nani, akarudi kwenye ile namba yake. Kwa hivyo ujumbe huu watuambia nini? Ujumbe huu watuambia katika masomo, concentrate. The only person atageuza maksi zako ziko D mpaka akaweka A ni wewe mwenyewe. Hima yako utakayokuwa nayo katika class ndio hima hino itageuza matokeo ya skuli yote. Wewe mmoja, the only person you should fight with ni wewe peke yako. Wewe upigane wewe ndani. Akili inayokuambia wewe hutaweza, mwambie stop, nishakugundua wewe huwezi. I am going to be such and such person. Talk to yourself. Utaona hiyo sauti is so powerful, ambapo siku za nyuma niliwafundisha Mwenyezi Mungu azungumza ndani ya kitabu chake kitukufu, asema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mulioamini zungumzeni maneno mazuri, positive affirmation, whether you are a Muslim au wewe si Muislamu, jiambie maneno mazuri, mimi safari hii nitakuwa kadha kadha kadha. Positive affirmation, you tell yourself what will happen. Mwenyezi Mungu asema yuslih lakum a'malakum, mambo yako yote mimi nitatengeza. Utaona utakapojiambia now enough is enough, mimi nataka kuwa mtu fulani, somo fulani lazima nilijue mimi, halafu ubelieve katika hayo ambayo wazungumza, utaona kila kitu chako kitaanza kusongea kwako. Utaona mambo yako yanabadilika, whether in business, whether in school, utaona mambo yenu yanabadilika. Kwa hivyo huno ndio ujumbe ambao ni mzito sana. Utakapojiambia mimi naweza, mimi sitashindwa, ile nguvu ina hiyo, hayo maneno yanapaa mbinguni. Subconscious mind yako itachukua. Subconscious mind ni nguvu za kimungu, ndio inaanza kutekeleza yale ambayo wewe wayataka. Kuna kitabu pengine kina Anti Hawa, mwaweza kukitafuta hicho kitabu, The Power of Your Subconscious Mind. It's not written by a Muslim. Hicho kitabu is a very good book. Ukija kitabu hicho ukikipata, utaona haya yote ambayo mimi nawazungumzia, utakuta hayo mambo yano katika hivi vitabu. Kwa hivyo failing, you want to fail, you want to succeed, it's all in your mind hapa. Kwa hivyo hino ndio message ambayo leo nimekuja. Ni wakati ni mfupi sana ambao nitakuwa na nyinyi leo, lakini it's a very very strong message. Utakapojiambia ndani, mimi nataka kuwa mtu aina gani, halafu wewe ukae uangalie mambo yatakuwa vipi. Kuna law ambayo ukishatiania ndani, you have an intention ndani, wewe wasema mimi nataka kuwa mtu fulani, halafu kuna sheria nyingine ambayo lazima sheria ile uifuate, yaitwa the law of the soil. Ushatiania mimi hapa nataka panda mwembe, huu mwembe kama ni 100 ni 50 yoyote, haya maembe yatakuja, tukiuza yatafanya kazi kadha kadha kadha. Hiyo mwanzo unaweka hiyo nia, wataka panda nini? Kupanda si lazima mwembe, wataka kuwa daktari, wataka kuwa nani, wataka kuwa pilot. Sasa kuna law of the soil, hino ardhi ina sheria zake, hizo sheria lazima uzifuate. Na nikisema ardhi, nyinyi hamujakuwa wakulima bado.
Law of the soil inawafuata vile vile, ni lazima hiyo sharia muifuate. Nikianza kupanda mti lazima nikate misitu mwanzo. Hiyo ndio sharia ya ardhi ya taka. Nikate msitu, nitoe visiki, nipalilie ardhi, halafu nifanye nini? Nitimbe mashimo, nipande mbegu. Law of the soil. Na nyinyi mwataka elimu, wataka fikra yako, intention yako itimie katika yale mambo ambayo wewe yataka. You have to follow this soil, this law. Wewe uwe waamka mapema usubuhi, law of the soil. Waamka mapema, mtuifu kwa walimu wako, mtuifu kwa wale ambao wanawatizama, wamejitolea vyakula, kukaa, kufanya matibabu, wataka, they want to see you succeeding. Kwa hivyo wewe vitabu ukoje na vitabu saa yote ni kuteza tu. Law of the soil haitakupa kile utakacho. Siku za nyuma tulizungumza, the universe won't give you what you want, it will give you. Hebu sema nisikie, tajua kweli mambo yamepaa hapa. It will give you what you are. Thank you very much. Kumbe mimi I'm not wasting my time here. There is a very big impact kwa nyinyi vijana, kwa wasichana wangu na kwa vulana wangu. Very big impact. Dunia haitakupa utakacho, dunia itakupa vile ulivyo. Wewe walala, mwenzako amka usiku asoma, amka alfajiri ashaswali, aelekea kwa klasi, ashatandika kitanda chake. Yule ndio dunia itampa yule, haitakupa wewe ambaye walala. It won't give you. Ingawa wasema wataka, lakini haiwezi kukupa kile utakacho, itakupa vile ulivyo wewe. Kwa hivyo law of the soil hino lazima uifuate wewe, ndio wewe uweze kufaulu. Kwa hivyo hapa naendelea nasema, I have found the enemy and the enemy is me. Leo nishamjua adui yangu mimi, na adui yangu ni mimi mwenyewe. Haya, hebu anambie inaamaanisha nini hii? I have found the enemy and the enemy is me. Hebu nani atasimama anifahamishe hapa? Haya, wewe nakuona mbele. Haya,
Nimempata adui yangu na adui yangu ni mimi mwenyewe,
kivipi adui yako ni wewe mwenyewe?
kwa sababu mimi nitakachokiweka kwenye akili yangu ndo nitakachokifanya.
Takbir! Kile akitiacho ndani ya akili yake ndicho hicho ambacho kitakuwa hicho. Mimi ni mpumbavu, kwetu hatukusoma sisi, hiyo ndio matokeo utakayoyaona. Mimi hapa skuli hii nyote mkasema it's going to be the top school katika Coast, ndivyo itakavyokuwa skuli. Tutageuka sote. Kuna watoto ambapo wanakuja, mtoto klasi 3 hajaendelea kusoma, siku aliamua mimi kutoka standard 4 ndio aletwa skuli, siku aliamua mimi nataka kujua masomo yote aliyajua. Ni wewe mwenyewe ndani umeweka nini? Kuna koti tutakuja katika maswali yetu yatakuja, tuwe tutaifuata. Kwa hivyo I have found the enemy, na enemy si mwingine mimi. Kuenukia kwangu nilijiona sifahamu, nilijiona mimi ni mtu mpumbavu. Juzi katika klasi zetu nilieleza hivi, nikapata mtu kama hivi mimi, kama mimi nawaambia nyinyi, akanambia ondosha hiyo itikadi ndani ya fikira yako. You are born a brilliant wewe, nageuza iweke ndani ya mind yako uone utakuwa ni mtoto aina gani. Hayo mawazo nikawa nasafiria nayo mimi. Akanipa neno moja zito sana, anasema if you have not discovered something to die for, you are not fit to live. Huyo mtu siwezi kumsahau maisha yangu yote. Anaambia kama hujatagua kitu katika maisha yako, mimi naamua mimi shoti niwe daktari, mimi naamua lazima mimi niwe pilot, mimi naamua lazima niwe engineer.
Hujaamua, hujataka kitu ambacho kama ni kufa nife na hicho kitu. Asema huna haja ya kuishi duniani. You have not discovered something to die for. You are not fit to live. Kwa hivyo uamue, uko hapa leo, take advantage ya hino nafasi kama hino. Wewe uwe utake kusoma, wewe si kugeuza skuli peke yake, wewe community yenu yote igeuke, kwa sababu wewe uliamua kuigeuza community. Haya ndio yawe malengo. Sikuja hapa mimi nakuja letwa kwa kuwa nyumbani nafanya fujo. No. Utakapogeuka ndani, wewe utageuza kila kitu. Kuna koti niliwapa siku za nyuma, nani ataikumbuka utakapogeuka ndani? Try. Thank you very much. Hanipa. Ehe. Yasema nini? Bismillah.
Nisema, change your thought, you change everything.
Takbir! Mashallah, mashallah. Unaona watu, hakuna time waste hapa. Hakuna time waste. Kila ambalo mimi nalisomesha tayari is instilled in your minds. Change your thoughts, you change everything. Na nitakuwa kila nikija, hili ni swali gumu sana ambapo saa zote we need reminders. Wanasema motivation is like taking bath. You have to take it every day. Kujishajiisha, kujipamotisha ni kama kuoga. Huwezi kusema mimi nilioga wiki jana, wiki hii sitaoga. You have to take bath every day. Kwa hivyo kabla sijafunga, nikienda mbele katika klasi yetu ya leo, kuna kisa nasema the boy and his father on the mountain. Kuna kijana alikuwa na babake. Katika matembezi yao wakawa wanapanda milima, milima juu kabisa. Walipopanda wakafika juu kabisa, kama matembezi tu, yule kijana akaanguka. Alipoanguka akapiga ukelele yule, "Ah!" Akasikia sauti nao inamjibu, "Ah!" Ile sauti ya jibu. Akashangaa, "Who are you?" Sauti ikamjibu nayo, "Who are you?" Akarudi sasa, akafanya hamaki yule kijana, akapiga kelele, "You are coward!" Sauti ikamjibu, "You are coward." Akapigwa na mshangao, akaiambia tena, "You are stupid." Sauti ikamjibu nayo, "You are stupid." Akamuuliza babake, "I don't know what's going on. Ni kitu gani hichi ambacho mi nasema na alafu chanijibu mimi?" Babake akamwambia, hatulia, sikiza sasa basi. Babake akaanza kupiga kelele naye, "You are a champion." Sauti ikamjibu, "You are a champion. You are brilliant." Sauti ikamjibu na "You are brilliant." Mtoto andangana, asema kwatendeka nini hapa? Baba akamwambia, hii kawaida inaitwa echo, lakini hii ndio maisha. Maisha inakupa vile utakavyosema, vile utakavyotenda, ile sauti inarudi kwako. This is life. Watu wanaita echo. Ushasikia echo kwenye chumba, unaita sauti, alafu unasema sisi hapa usema sauti ya shetani. Hakuna shetani, ni kile ambacho wewe wajiambia, hicho ndio kitarudi kwako. Utakapojiambia I am a champion, hiyo sauti yarudi kwako.
You are a champion. Hino ni law. Mwenyezi Mungu vile utakavyofikiria ndani amekuwata. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, asema hal ata ala al-insan hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Imepita wakati mrefu sana, huyu binadamu alikuwa hatajiki, wakaumbwa wanyama wote mjuae, tungu, jibwa, nani. Binadamu ndio mwisho yeye kuumbwa. Halafu mwisho Mwenyezi Mungu asema hal ata ala al-hinu min ad-dahri lam yakun inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin naftalihi, mimi nimemuumba mwanadamu kwa tone la manii ambapo linaingia katika uzazi wa mwanamke. Halafu baada kufanya hivyo, baada ya kupawa ndia mbili, Mwenyezi Mungu akamwambia, akawaiambia, kabla ya kupawa amri yoyote, akaumbwa mwanzo ni mwenye kusikia. Hivi sasa mwanisikia mimi, halafu mwenye kuona, samian basira. Halafu akaambiwa nini? Inna hadainahu sabila. Sasa nakupa ndia mbili wewe, imma shakiran wa imma tayyib. Tagua ndia mbili, wewe mwenyewe watagua. It's a choice you are making. Wewe watakandia ushukuru, wewe ukashukuru neema Mwenyezi Mungu, ukataka kusoma, ukataka leta faida katika hii dunia. Leo kama nani Amir Swale leo akaishukuru neema ya Mwenyezi Mungu akatukutanisha sote hapa sisi. Wa imma kafura, au utaikufuru neema ya Mwenyezi Mungu useme mimi sina nijualo. Kwa hivyo hino ndio message ambayo nataka muihidi ino message, kwa kuwa wewe vaamua wataka kuwa mtu aina gani, wewe ndio utaamua. Sauti ambayo ya kwambia mimi sitoweza, sauti ambayo mimi yanaambia mimi nitashindwa, hiyo sauti lazima uizime wewe. Kwa hivyo dunia ambayo wewe uko nayo, wewe watagua watakaishi katika dunia aina gani. You carry with you the world in which you want to live. Wewe watakaishi dunia gani, wewe ndio watagua. Hata kesho peponi, wewe watagua leo hapa watakaishi pepo aina gani. Wewe ndio utatagua hapa, ndio kule utakwenda pata matokeo. Na dunia yako nzuri waifanya hapa, wewe ndio utakapokuwa dunia yako waitengeza wewe mwenyewe. Kwa hivyo kwa leo, kwa sababu tuna mahali sisi tunakimbia, kuna harusi ya saa 7 leo tumealikwa, sitatukua muda zaidi isipokuwa na kuna haya maswali na kuna na hizi bahasha na huno mzigo ambao tumepawa. Kwa hivyo nataka tuanze maswali yetu, alafu tuone yule atakayebahatika ana bahasha yake na vile vile kuna parcel yake atachukua hapa. Kwa hivyo kwa leo nimependelea klasi yetu itakuwa short, lakini nina imani haya ambayo nimekuja nayo basi yatakuwa ndani ya fikra zenu na yatakuwa munasafiri nayo, kwa kuwa wewe ndio watagua maishani mwako wataka kuwa mtu aina gani. Anti hawa sasa hivi nafikiri time yanayo inshallah taala, kwa ndio tutafanya maswali yake inshallah. Tayari eh? Bismillah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.